Clean Chef ni wembe uliotengenezwa na madini super ya platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe tano ikiongezwa moja ya nyongeza.
Yanga pia wanaenda kucheza na Namungo katika uwanja wao wa Majaliwa Stadium. Namungo ni moja kati ya timu sumbufu katika ligi ya soka ya Tanzania bara. Kama unasahau walitoka kucheza na Simba, lakini ndio hivyo Simba akapata ushindi, lakini alitumia nguvu nyingi sana. Je, yeah, unadhani Namungo wana ubora kiasi gani?
Namungo ana ubora sana pindi wanapocheza na timu kubwa. Ukiangalia msimu uliopita, acha msimu huu, msimu uliopita Simba alipata tabu sana kuifunga Namungo, hasa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Bao la jioni kabisa ambao alifunga Meddie Kagere. Cross ile ya Ibrahim Ajibu Migomba msimu uliopita, lakini acha msimu huu. Lakini hata msimu uliopita vile vile Yanga na Namungo katika mchezo wa Ilulu, manake Namungo alikuwa akitumia uwanja wa Ilulu kule Lindi kabla ya Majaliwa kufunguliwa. Sare ya 1-1. Mechi ilikuwa ngumu sana kwa Yanga, anakwenda kufunga bao la jioni kabisa Fei kutokana na madhambi ya mkwaju wa tuta ambao ilitokea baadaye. Kama nakumbuka ilitokea penalti dakika za jioni ambao alisababisha Fei Toto. Alama moja akapata Yanga, lakini kwa tabu sana. Na mara nyingi kwa Namungo ni timu ambayo ukiangalia ina wachezaji ambao wamepita katika hizi timu mbili, Simba, Yanga. Kwa hiyo una uwezo mkubwa kama huo. Ukiangalia kwa mfano Lusajo ni mchezaji ambaye kapita timu nyingi, Yanga, Toto African, KMC, Namungo wenyewe. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana kucheza mechi kubwa kama hizo. Ukiangalia kwa Namungo safari hii wamekuwa wana ubora wa kucheza mechi moja moja, lakini tofauti, changamoto yao kubwa ni kwamba katika eneo la mechi zote kwa ujumla imekuwa ni changamoto kwao. Msimu huu hawana mwenendo sana mzuri. Ukiangalia Namungo safari hii wana changamoto kubwa katika eneo la ushambuliaji. Wana mtu kama Lusajo ambaye kimsingi ana magoli 6 mpaka sasa hivi, lakini angalia timu kwa ujumla imefunga magoli 11 ya kufunga. Katika magoli 11 ya kufunga, mtu mmoja ambaye ni Lusajo kafunga magoli 6. Kwa hiyo ni kama nusu ya magoli kafunga mtu mmoja. Changamoto ambayo Namungo anaipitia. Wana washambuliaji wengi wazuri kina Ali Kayembe, Mawinga kina Hassan Kabunda, Shiza Ramadhani Kichuya, lakini changamoto yao kubwa ni kwamba ni mtu ambaye ama ni timu ambayo mmoja ukiweza kumziba vizuri ama kaba vizuri kama Lusajo, basi timu kama ina flop. Ndio maana kwa siku za karibuni wamekuwa wapati matokeo ya alama 3. Mechi nyingi wamefungwa na kupoteza. Kwa ni changamoto ambayo wanapitia. Kwa hiyo kwa upande wa mechi ya Yanga ni mechi kubwa na Namungo, lakini kwa upande wa Yanga nafikiri kitu ambacho kitasaidia Yanga ni uzoefu ambao wanao ukikompare na Namungo. Maanake Namungo ukiangalia nyota wengi katika eneo la mbele wameshindwa kuclick. Kabunda katoka KMC kaja Namungo, lakini bado hajaendana na ile haja mechi na baadhi ya wachezaji katika timu ya Namungo. Lakini ukiangalia kwa mfano mtu kama Shiza Kichuya amekuwa na ubora mkubwa sana, lakini amekuwa akipitia changamoto za hapa na pale kwamba amekuwa anakosa usaidizi wa maana. Eneo la katikati ya uwanja ndio changamoto kubwa sana. Kuna muda mwalimu amekosa mpaka sasa hivi first 11 kikosi cha kwanza cha Namungo. Kuna muda anaweza akacheza Jacob Masawe katikati ya uwanja, kuna muda akapeleka pembeni. Kuna muda mwalimu Frank Magingi akamwanzisha eneo katikati ya center back, lakini amekuwa na ubora mkubwa sana, amekuwa kama hana uharaka sana kufanya maamuzi. Akutana na forward ambaye ana speed ama ana kasi, anampa wakati mgumu sana mtu kama Frank Magingi. Katika eneo zima la mabeki pembeni ni changamoto ambayo anapitia Namungo, though kwa siku za karibuni kuna mtu kama Emmanuel Asante amekuwa na ubora mkubwa sana, lakini nafikiri ni baadhi ya maeneo ambayo changamoto ambayo anaipitia Namungo. Yanga tunajua Yanga ni timu ambayo inawania ubingwa kwa sasa, Yanga, Azam na Simba. Na mara nyingi wao Yanga wanaweza wasicheze mechi nzuri sana lakini wakapata matokeo muhimu, alama 3. Kwa hiyo nafikiri kwa mechi hiyo kimsingi mwalimu hana janza, ni mwalimu mkubwa sana, ni Mzambia ambaye ana uwezo mkubwa sana. Nafikiri mbinu ambazo atatumia zinaweza zikasaidia timu kupata matokeo. Maanake ana nyota wengi ambao wana uwezo mkubwa sana katikati ya uwanja, kina Mohamed Issa Banka, akina Jacob Masawe. Kwa nafikiri kama akiweza kuwa na nidhamu ya kucheza timu kubwa akaiheshimu, ana uwezo kupata matokeo. Lakini kwa upande wa Yanga nafikiri kwa kinachosaidia Yanga ni kukosa kipana chake. Kuna baadhi ya maeneo unaona na miss, lakini kuna watu wakiingia wanakwenda kubadilisha matokeo. Kwa mfano Yanga siku za hivi karibuni Morrison, Juma Shaban walikuwa hawachezi kutokana na kesi za hapa na pale. Fei Toto katoka katika majeraha, lakini toka amerejea sasa hivi timu inaweza kupata upana wa kikosi. Nafikiri kitu ambacho kwa kocha wa Yanga anabidi afanyie kazi ni maybe kuboresha katika maeneo ya eneo la mwisho. Wanapata nafasi nyingi sana, lakini kuna baadhi ya wachezaji wanakosa maamuzi sahihi.
Mtu kama Mbundo nafikiri anabidi aboreshe eneo la mwisho, product yake iwe nzuri sana. Ndio kitu ambacho anatakiwa aboreshe. Lakini kiujumla ni mechi ambayo ni nzuri, lakini kwa upande wa Yanga anaweza akashinda kutokana na quality na ubora wa nyota mmoja mmoja ukikompea na Namungo.
Tumalizie kwa haraka haraka mifumo ambayo walimu watatumia itawafavor sana timu zao, kama especially mfumo ambao wanapenda kutumia Yanga kama ni 4-3-1 au 4-2-2 au pamoja na
Kwa Nabi mara nyingi toka msimu uliopita mpaka msimu huu, kutokana na aina ya wachezaji wake ambao anao, amekuwa akiopt sana kutumia mfumo wa 4-2-3-1 kama timu yote ikiwa kamili. Maana yake kule moja amekuwa anaanza na striker mmoja, aidha kama Mayele akiwa bora sana, lakini viungo anakuwa na viungo kabaji wawili. Itategemeana na mechi. Kama Bangala akisogezwa mbele, anaweza kumtumia Bangala na Khalid Aucho kama viungo kabaji wawili. Na eneo la mbele zaidi pale Mawinga anaweza kumtumia aidha Moloko akiwa fiti ama akianza Morrison ama Kisinda, na mbele amekuwa na mtu mmoja. Ni mfumo ambao mara nyingi umekuwa ukimpa matokeo makubwa sana Yanga ya alama tatu. Na hata msimu uliopita alichukua ubingwa Yanga kwa aina mfumo kama huu wa 4-2-3-1. Though kuna muda amekuwa akiswitch akitumia mfumo wa 4-3-3, lakini mara nyingi kwa Nabi ni muumini mno wa kutumia striker mmoja mbele, forward mmoja mbele, na amekuwa akioka viungo wengi. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi naona kama kuna shape ile ya 4-2-3-1, kwamba mmoja striker mbele lakini mawinga na viungo kabaji wawili. Maana yake ukiwa na viungo kabaji wawili, maana yake unawalinda mabeki wa timu yako pinzani wasifikiwe mara kwa mara na timu pinzani. Ndio maana faida ya mfumo huu wa 4-2-3-1, viungo kabaji wawili. Ndio maana msimu uliopita kama nakumbuka, Yanga ndio timu ambayo ilifunga magoli machache sana ya kufungwa. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na muundo mzuri wa uzuiaji. Alikuwa anaanza na viungo kabaji wawili na either Yaniki ama Khalid Aucho, na nyuma alikuwa akianza mara nyingi msimu uliopita akianza na Bangala, amini na Jobu na Mwamnyeto. Ndio maana alikuwa na ubora kama huo. Msimu wote alifunga goli chache kutokana na ubora ambao alikuwa nao katika upande wake.
Kutokana na jinsi msimamo wa ligi unavyouona, hawa Simba, Yanga, Azam hawajaachana chana. Je, ni kutokana na ugumu wa ligi ilivyo ama ni
Ligi ya safari hii imebadilika ukikompare na ligi ya msimu uliopita. Eneo la kwanza ni katika eneo zima la pitch la uwanja. Bodi ya ligi utaipongeza kwa kuboresha viwanja vingi, ndio maana unaweza kuona sasa hivi magoli mengi yanafungwa ukikompare na msimu uliopita. Lakini eneo la ufungaji wa magoli, magoli mengi yamefungwa sana. Nikupe mfano mmoja mzuri. Msimu uliopita mfungaji bora alikuwa na magoli 17 ambaye ni George Mpole. Na mtu wa pili alikuwa ni Fiston Mayele na magoli 16. Lakini msimu mpaka ninavyozungumza ndio kwanza tunaelekea katika mzunguko wa kwanza kumalizika. Lakini mpaka sasa hivi kuna watu wawili na magoli 10 10. Kwa hiyo usishangae katika msimu mpaka ligi itamalizika mtu mmoja akafikisha magoli 20, ambayo ilikuwa ni kidogo kwa siku za hivi karibuni kwa kidogo nadra. Lakini eneo la pili ni eneo la utoaji wa pasi za mwisho, assist. Msimu uliopita mtu ambaye alitoa assist nyingi alikuwa ni Pape Ousmane Sakho. Alikuwa na assist 6. Na wa pili akawa ni Juma Shabani wa Yanga, alikuwa na assist 5. Safari unaweza kuona mpaka sasa hivi tunavyozungumza tayari Clatous Chota Chama ana assist 7, Ayubu Lianga wa Azam ana assist 6, Sabilo ana assist 6. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani kwamba tayari washavuka assist ambazo zilikuwa msimu uliopita za ligi yote kwa ujumla, ambayo ilikuwa na assist 6. Kwa hiyo utashuhudia magoli mengi, ndio maana nasema kuna kitu ambacho kimebadilika. Lakini kitu kingine ambacho kimebadilika ni kwamba watu wengi sasa hivi wamekuwa wakifunga sana. Kwa mfano pale Simba, Shabalala ana assist 4, Chama ana assist 7. Chama kachangia mpaka sasa hivi magoli yake mawili ya kufunga na assist zake 7 na magoli 9 kachangia. Pili ana magoli 10 na assist 2, jumla kachangia magoli 12. Ukija kwa upande wa Fiston Kalala Mayele ana magoli 10 mpaka sasa hivi kachangia ndani ya timu ya Yanga. Ukija kwa Fei Toto kafunga goli mechi yake ya mwisho na Prison, goli lake la 5 lakini assist 2. Jumla ukichanganya pale unaweza kuona jumla zitakuwa 7. Kwa hiyo unaweza kuona Lomalisa tayari ana assist zaidi ya 3. Kwa hiyo unaweza kuona ni ligi ambayo watu wengi wamekuwa wakifunga. Saido Ntibazonkiza unaweza kuona ubora ambao kwa nao kwa sasa hivi. Kwa nafikiri ni ligi imebadilika kutokana na ubora wa ligi yenyewe, lakini na timu kusajili kwa ubora kutokana na maeneo mbalimbali. Lakini yote inachagizwa na uwanja ama ubora wa viwanja wa msimu tofauti na msimu uliopita. Watu wanacheza sasa katika uwanja, wanakimbia, spaces zinaonekana, ndio maana watu wanafunga sana.
Mzunguko wa kwanza ndo umeisha au unaishia? Yanga anamalizia mechi yake ya mwisho. Nini neno lako wewe kama mchambuzi wa
Kubwa ni ligi, ugumu wa ligi wa safari hii. Ukiangalia mpaka sasa hivi Yanga anaongoza ligi ana alama 35. Simba kwa nafasi ya pili ana alama 34, though Yanga na mchezo mmoja mkononi. Azam unaweza kuona sasa hivi mbona wanapambana na wenyewe kwa nafasi ya tatu. Angalia ubora sasa hivi wa Geita wapo juu katika nafasi za juu juu ya Singida Big Stars. Ni ligi ambayo kimsingi inawezekana ikawa na mvuto kutokana kwamba na uboreshwaji wa zawadi katika ligi ya safari hii na ligi ya msimu uliopita. Unaweza kuona mpaka sasa hivi bingwa anapokea milioni 500 za haki za matangazo na vitu vinginezo. Bado hela ya mdhamini hiyo ya NBC karibia milioni 100 huko. Unaweza kuona ile inawafanya timu nyingi zicheze sana na ubora ziwe mwingi sana. Zamani ulikuwa ukipata changamoto kubwa katika timu moja moja kwamba inakosa hela ya usafiri, hela ya kulipa mishahara. Lakini safari hii hujai kusikia hata siku moja timu inashindwa kwenda kituo fulani kucheza mpira kutokana kwamba sasa hivi kidogo imeboreshwa ligi, sponsors wengi. Hii inawafanya timu zinakuwa ngumu, na ndio maana kila mechi sasa hivi katika ligi ni mechi ambayo imekuwa ngumu. Msimu uliopita timu iliyofungwa goli nyingi katika mechi moja ilikuwa ni goli 4 tu. Hakuna goli 5 ambazo zilifungwa msimu uliopita. Msimu huu mpaka ligi imeanza hivi timu nyingi ni 2-1, 1-0, ukiachana na mechi ya Mtibwa waliofungwa na Simba 5-0, lakini mechi nyingi ni 1-0, 2-1. Kwa hiyo hii inaonyesha ni ugumu wa ligi ya safari hii, inaweza kuwa ni ugumu bora ama ugumu zaidi kushinda msimu uliopita wa ligi kuu.
Kushukuru sana Mungu.
Asante sana.
Clean Shave ni wembe uliotengenezwa na madini super ya platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe 5 ikiongezwa moja ya nyongeza. Wembe wa Clean Shave unapatikana kwenye maduka yote ya jumla na rejareja kote nchini Tanzania. Ukienda dukani usiulize wembe, sema nipatie Clean Shave. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0717800235.